Bwana, kuna kitu gani kati ya Aaliyah, Diamond Platnumz na Zuchu? Huenda kuna jambo ambalo hivi sasa kati ya watatu hao basi linaendelea. Kama sio kuna mzozo kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, basi ni kwa nini mwanadada huyu na yeye amepata cheni ikiwa usiku wa kuamkia leo? Tunafahamu kabisa Mbosso, Diamond Platnumz ni watu ambao walikuwa wanasubiri mizigo yao ya cheni, lakini ukifuatilia katika cheni ameonekana Mbosso ndo akiwa na shangwe sana kwa sababu cheni zake zimewasili, lakini Diamond akiwa yuko na kifaa ambacho kinatumika kupima kama hizi ni dhahabu au almasi. Sasa wakati anaendelea kupima pima akuonyesha vitu vingi, lakini mezani kwa kuna cheni nyingi sana. So huenda alikuwa ameagiza mzigo mkubwa sana wa cheni na ilibidi kabisa wauzaji, yani yule mtengenezaji mwenyewe asafiri kutoka Uingereza hadi Tanzania nyumbani kwa Diamond Platnumz, na yote hii kuhakikisha anafikisha mizigo hiyo. Sasa kikubwa zaidi ni kile ambacho amekuja kukifanya huyu Aaliyah. Tunafahamu huyu alishaikuwa ni mtangazaji pale Wasafi TV na Wasafi FM, Wasafi Radio. Sasa hivi hafanyi kazi hapo, na story kubwa zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kwamba kuna sintofahamu inaendelea kati yake na Diamond, ya kwamba hapo kwenye mahusiano. Sasa hiyo story bwana ilivuma sana na ikapelekea mpaka mwanadada huyo huenda kuamua kustop kufanya kazi kwenye ofisi za Diamond Platnumz. Sasa huenda Diamond alimwambia bwana, kaa nyumbani, mambo mengine yataendelea kama kawaida na mshahara wako usikuta utaendelea. Hivyo hatuvifahamu, lakini kwa vile ambavyo vinaendelea huenda vikawa vina maana au kuna kitu ambacho wao wanakifahamu lakini pia Zuchu atakuwa na jambo lake huko aliko kwa sababu usiku wa kuamkia leo mwanadada huyu pia na yeye ameshare video hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story, nadhani unaiona akiwa ameweka hizo cheni kibao kweli kweli hapo. So huenda na yeye bwana akaletewa zawadi na tunafahamu Diamond na yeye bwana alishare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, lakini Mbosso naye alishare. Ukiangalia ni mizigo mingi sana mezani ambayo imewasili kutokea majuu, yani kwa watengenezaji wa vyeni vya gharama kweli kweli. Sasa kuna kitu gani kinaendelea na kwa nini Aaliyah naye amekuja kuposti cheni akionyesha kwamba amepokea mizigo ya dhahabu na almasi, lakini akasindikiza na kaujumbe kwa chini akisema thanks baby. Ni baby gani huyu ambaye kamletea mizigo hiyo? Na tunafahamu story kubwa zaidi hivi sasa town ni huyo jamaa ambaye ameshuka kuleta mizigo ya cheni kwa WCB, ambao WCB CEO mwenyewe ni Diamond Platnumz. So huenda aliamua kuchukua mizigo mingine akaishift kwa mama. Hey, hiyo ndo story ambayo inaendelea, lakini pia wewe unaweza kukupa nafasi ya kubashiri. Hapa tuko tunajaribu kucheki, huenda ikawa ni kweli kwa sababu kila kitu kilisemwa na mpaka hivi sasa bado story hizo zipo, hazijawahi kuzimwa. Lakini pia ukaribu wa Aaliyah pamoja na Zuchu haupo, lakini mwanzo walikuwa ni watu ambao wanatoka pamoja, wanafurahi pamoja. Kuna jambo gani ambalo linaendelea? Cha msingi niwekee comment yako hapo, na mimi naendelea kufuatilia. Nitakapata taarifa nyingine zaidi basi nitakuwa nakujuza kupitia hapa hapa Msasa. Lakini kwa Zuchu hatujaona kama kapost naye kapewa zawadi, make jamaa alishuka bwana, tunafahamu au kuna zawadi za chini chini ameamua kugawa huku na huku. Hiyo yote ni mambo ya Diamond Platnumz. So sitakapata taarifa zenye uhakika zaidi nitakujuza, ila cha msingi na wewe niambie hapo kwenye comment, unaonaje kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Zuchu, Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz. Maoni yako ni muhimu, niambie unatokea wapi. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.